Kila ngome inaangushwa na ngome nyingine. Kila fikra inaangushwa na fikra nyingine. Kila mawazo yanaangushwa na mawazo mengine. So we cannot overcome evil thoughts because we have not invaded evil thoughts in our mind by another clean thoughts. Tulitakiwa tu tumefika mbali sana kwenye maisha kwa msaada wa Roho, lakini Roho hajapata nafasi ya kufanya kazi. Why? Kwa sababu ndani ya fahamu zetu amepingwa, amewekewa kikwazo, amewekewa zuio, amewekewa zuio na nini? Na tamaa. Kama hutaki kuwa na tamaa za mwilini, achana na msaada wa Roho Mtakatifu. Kama utahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, ujue mwili siku zote utatamani. Kwa hiyo mawili, you will yield to the flesh or you will yield to the spirit. Siku ukiyield kwa Roho, na kipawa chake unapata, na msaada wake unapata, na nguvu yake utaiona, na mafanikio utayaona. Lakini kama unaendelea kuyield kwenye flesh, sahau kuhusu Roho. Kwa hiyo tamaa za mwili hazikemewi. Yaani unaweza kusema hivi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uzinzi toka. Mungu ni Roho. Kwa anaposema enendeni kwa Roho, maana yake enendeni kwa Mungu. Walk in God. How do we walk in God? By his word. Vigezo vyake viko humo, njia zake ziko humo. Anasemaje? Njia zangu si njia zenu, but they are open. You can walk on my ways. Kwa njia nyepesi za kushinda tamaa za mwili kufanyaje?
Enenda kwa Roho.
Keep your course, walk in the spirit. Kwa sababu mti hauondolewi bustanini, ila wewe unatakiwa uobey Roho alichokuambia usile, ila bustanini. Kwa hiyo umekaa pale unasema hivi, mimi labda nihame bustani. Wow, ukihama bustani umehama na kwenye matunda. Angalia bustani ile ile ambayo unakula kila kitu for free, ndio hiyo hiyo ina mti. Kwa hiyo haukimbii mti, kwa sababu ukiukimbia mti umeikimbia bustani. Kwa hiyo mti uko pale wa matunda ambayo umeambiwa usile. Kila palipo na jaribu lako ndio hapo hapo pana kuinuka kwako. Ukilikimbia jaribu umekimbia kuinuka, na ukishindwa jaribu umeshindwa kuinuka. Ukishinda jaribu umeshinda kuinuka. Yesu aliomba kwenye kitabu cha Yohana 17 akasema, mimi siombi uwatoe ulimwenguni. Maana yake nini? Ibada sio tukikimbia. Ibada ni wakati tupo ulimwenguni, majaribu yapo, uovu upo, uzinzi upo, vya kutamani vipo, na bado we don't fall into it. Baba, mimi naja kwako, lakini hao wanabaki ulimwenguni. Siombi uwatoe ulimwenguni, bali ninachoomba uwaokoe na yule muovu. Kwa hiyo muovu atakuja kwenye mti ulioambiwa usile. Alichoomba Yesu, tuokolewe, tusifall in the trap, tusiangukie kwenye uovu. Simply way ya kuzishinda tamaa za mwili, start na instruction za roho ndogo ndogo alizokupa, wala usitafute makubwa, anza tu zile ndogo ndogo. Hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Funga. Maneno niwaambiayo mimi ni roho tena ni uzima. Haya, toa fungu la 10, limbuko, mheshimu baba yako na mama yako. Instruction hizo hizo ndogo ndogo, then suddenly you mature. Ndio maana ya kukua katika roho. Kila cha mwilini unachokishinda kinakusogeza karibu na hatima yako.
Amen.
Kila uzinzi unaoushinda unakusogeza karibu na hatima.
Yes.
Kila uongo unaoushinda unakusogeza karibu na hatima yako. Kila tamaa unayoishinda inakusogeza kwenye ile roho aliyokuwekea. Kila unaposhindwa, stagnation. Mungu hakuondolei hatima yako, ila anachokifanya utangoja. Sasa ndo uwe na nguvu za kungoja mpaka siku itakapofika.